Ameibiwa hela 300,000 na kadi ya benki.
Kiukweli tumepokea kwa masikitiko sana msiba wa ndugu yetu.
Na mimi naitwa Enoki Mwamakula, balozi wa kumi ambayo tukio imefanyika kwenye kumi yangu. Tukio hili hapa imefanyika, yani ilikuwa jana jioni kwenye saa 11 jioni hivi. Mimi nilikuwa naangalia mpira pale karibu na pale pale, yani pale Rutuba Bar, kuna sehemu kunaita Rutuba Bar. Basi ndo akaja dada moja hivi mpangaji wa jana na pale pale, akaja kuniita mimi pale na mwenye baa Rutuba, akatuita sisi watu wawili tukatoka nje. Na kazi kutuambia samani Mama Lugano amelala nje pale, lakini amelala ndani lakini hatuelewi sijui nini. Amelala yani povu inatoka, ametapika, yupo yani kama yupo serious yani. Ndio tabidi pale, tabidi ndio tuende pale na mwenzangu Rutuba pale ndani pale, watu pale wapo nje pale wanashangaa shangaa. Ndio tukaingia pale, ilala pale pale mlangoni kabisa, ndani mwake sebuleni, lakini mlangoni, kichwa kimeangalia mlangoni hivi. Kwa hiyo pale mtu amezimia kweli, amezimia, ametapika pale pale chini pale, matapishi tumeyakuta, mtu amezimia. Tabidi pale yani ndio tabidi tuanze pale kumchukua pale, alafu tukamwomba mwenzetu Rutuba na pikipiki, ndio tukambeba pale, tukambeba kwenye pikipiki, ndio tabidi ndo ampeleke hospitalini. Jana hapo hiyo hiyo. Ndio jana hiyo, lakini jioni kwenye saa 2 hivi kuna majirani pale wakina mama wengi wakaenda pale hospitalini kwenda kumuona, wakasema lakini anaendelea vizuri. Ndio tunashangaa leo asubuhi tunaamka tu watu wanalia pale nyumbani pale, tunasikia kwamba amekufa.
Lakini chanzo ni nini zaidi ambacho hadi ifikia stage akanywa sumu?
Yaani hapo mwandishi basi hapa hatuelewi kabisa. Ndio maana sisi wenyewe, ndio maana sisi pale na wakati tunamuona pale na sisi tulichanganyikiwa. Kwa sababu jioni watu wengi wanasema mbona alikuwa hapa, watu tunaongea naye hapa alikuwepo hata muda saa 10 yupo mzima tu kabisa yani. Ndio hatuelewi sisi chanzo ni nini, sijui amefanyeje, hatuelewi. Ila pale tukamkuta kweli ametapika matapisha hapo chini pale.
Kuna ujumbe gani labda aliacha?
Hakuna cha ujumbe, hakuna chochote ambacho tulikuta pale. Hamna chochote kile ambacho kilikuwa pale.
Lakini kama balozi na kama jirani yake pia, ni kitu gani labda ambacho labda umesikia labda ambacho kilikuwa kinamsumbua yeye moyoni mwake, labda kuna vitu labda alikuwa anaongeongea kwamba labda vitu fulani, tunajua kama jirani alafu kama balozi lazima kuna kitu una kielewelewa kidogo. Hakuna nani chochote kweli ambacho labda kinasemeka hadi sasa hivi kwamba labda ni kitu fulani kanywa sumu kwa ajili ya kitu fulani?
Tunahisi kwa sababu huko nyuma huko kweli mtoto wake wa kiume alikuwa anamsumbua sana, yani mama yake Alikuwa anamsumbua sana, yani mtoto wake wa kiume alikuwa yani sio msikivu.
Anamsumbua kivipi?
Hata hivi udokozi alikuwa naye. Sasa mama yake hata kuna kipindi napo mwezi wa ngapi hivi kuna mtoto wake alifanya tukio, sisi kaka kama 10, sisi mama yake tukamlipisha faini ya 50,000 aitoa mama yake kama mwezi wa 10 hivi. Kuna tukio fulani mtoto wake alifanya yani kwenye ndani ya 10 yetu.
Alifanya kitu gani?
Yani mtoto wake yani kuna vitu ambavyo aliiba kwa jirani yetu pale kwa walimu fulani, kuna sema amepanga walimu sasa aliiba, alikuwa anaiba na mayai ya kuku, mara kuku, akaiba hata mafuta ya petroli haya. Sasa pale ndo wakamkamata pale, ndo tabidi ndo wakamleta kwangu mimi. Sasa pale wakati tunamhoji mamake pale kuhusu mayai, kumbe mayai yale anaiba siku nyingi. Mamake naye akakiri kama kweli mtoto mayai analeta, lakini mimi nifikiri labda ananunua. Sikujua kama anachukua sehemu fulani. Kwa hiyo sisi yani ndo tukampiga faini mamake, sababu huu ni uzembe. Wewe mtoto wako yeye anafanya kazi gani kwamba kila wakati aleta mayai? Kila wakati kwa nini muone umuulize vizuri kama mayai unapata wapi na mayai unapokea na kaanga na mnakula. Na sisi ndo tabidi ndo tukampiga faini mama yake kwamba basi na wewe unahusika, umefuka ubavu wewe mwenyewe. Ndio tukampiga faini pale, aitoa kama 50,000 mama yake.
Na mtoto labda amemchukulia hatua gani?
Na mama yake yeye pale yeye alikuwa anasema jamani, basi kama mtoto wangu mimi kwa yani mimi namwambia asikie, lakini bora basi mpelekeni kituo cha polisi, huyu hapo mpelekeni.
mtoto
Na sisi wenyewe kama 10 tukasema hapana, lakini sasa tumemuonya hata rudia tena kituo cha polisi hatuwezi kumpeleka. Lakini yeye alikuwa anasema kama basi mpelekeni kituo cha polisi, mtoto yule mimi amenichosha, nimechoka naye. Kama hata kama kumpeleka kituo cha polisi nyie mpelekeni, bora basi akafungwe, basi akae huko kuliko mimi kunavyoishi mimi jinsi anavyonisumbua. Kama mama yake alikuwa anaongea hivyo. Kama mtoto wangu mimi nimechoka naye, bora mpelekeni kituo nani? Kituo cha polisi.
Ilikuwa ni kipindi gani sasa hicho?
Ni mwezi wa 10, mwanzo mwanzoni hivi.
Labda unahisi
kwa sababu pale mpaka niko na pale wakati mtoto wake anafanya tukio kama ile hapo, kuna sema alipanga kwenye kumea, lakini mbali na kwangu.
Ndio pana mwenye nyumba ambaye pale alipanga pale mwenye nyumba naye anifukuza kwa ajili ya mtoto wake, basi ondoka hapa, ndo kahamia sasa sema ambapo naishi mimi, yani jirani yangu mimi ndo kahamia hapo hapo.
Aha, ana umri gani huyo mtoto?
Ah, ipo si ipo form ngapi tena? Ipo form 3, labda mle labda kati ya 15 labda hivi. 15, 16 labda unaweza kufikisha miaka kama hiyo.
Lakini kwa wewe unahisi kama itakuwa ni tatizo au kuna kitu kuna kitu labda amekifanya tena karibuni hapa mtoto?
Ndio tunahisi hivyo ndo, lakini yaani mtoto yapo hiyo. Na hapo kuna tukio lingine limefanyika yani mwezi huu wa 12 hapo huu kuna jirani yetu mwingine naye amepanga pembeni hapo na yani kijana ni mpangaji naye amepanga.
Mm. Mm.
Yaani ni single yani.
Mm.
Kama si imepita wiki, si siku ngapi?
Mm.
Na shanga mimi akaja kwangu pale na watu kasema, balozi, mimi nyumbani kwangu mimi nimeibiwa. Jioni jioni hivi kwenye saa 1 hivi ndo aliibiwa. Lakini mimi kwangu pale kuja kwenye saa 2 hivi.
Mm. Mm.
Akaja na wenzake pale, mimi hapa balozi nimeibiwa na mtu ambaye ameniibia mimi la ni mtu wani wa kumi yako hii. Sasa jamaa yule pale amepanga ile kumi nyingine kama na kwangu, lakini yeye ni kumi nyingine.
Mm.
Sasa alikuja na balozi wa kwake kwenye kumi ya kwake. Sasa balozi, nimekufuata hapa, sisi kuna kijana wako wa kumi hii ameniibia.
Mhm. Mm.
Sasa amekuibia kivipi? Sasa hapana, yule kijana yule watu wamemwona anapita pale pale kwangu pale, watu wamemwona, wameniambia kwamba amepita mtu fulani hapa, na mimi kijana yule mimi kwangu ana mazoea sana kwamba ajenge urafiki na mimi, lakini mimi sitaki kwamba niwe naye karibu, sababu anakuja kwangu nikuja kuniazima pikipiki, lakini mimi namkatalia. Sasa kijana yule anafanya kazi za mafuta na anachemsha mafuta mawese haya. Kwa mafuta anachemsha pale pale ambapo amepanga kijana yule ambaye alimuibia yule.
Mhm.
Sasa kijana hapo muda mwingi anapenda kuja kwangu kwamba lazima pikipiki, lazima pikipiki, lakini mimi namkatalia. Sasa mimi namfahamu tabia zake. Sasa mimi pale nimeibia na watu wamesema hapa amepita kwa sababu lazima ndo amechukua hela zangu, ameibiwa hela 300,000 na kadi ya benki.
Mhm. Mm. Mm.
Ndo pale mimi ndo nikamwita mama yake mzazi, ndo tukakaa naye nyumbani pale.
Mm. Mm.
Basi wakasema mama, yani mtoto wako yuko wapi? Ndo akasema nimemtuma barabarani, toka nimemtuma barabarani kule bado hajarudi. Ndo pale yani ndo tukaanza kumtafuta pale.
Mhm.
Sasa hapo ni sisi hatukumkuta. Basi wa jamaa wale, mimi nikasema jamaa, lakini nyinyi mnamhisi, lakini sisi hatuwezi tukajua kama kwa mshikita amechukua kweli au la hajachukua. Basi labda mtafuteni basi barabarani huko, mkimkuta basi tuje tumuulizie. Ndio watu hapa nyumbani wakaondoka kama kundi kwenda kumtafuta barabarani.
Mm.
Basi ndio ikaisha hapo.
Mhm.
Si walimkuta barabarani, sije sio kumkuta, si mimi ripoti sikupata tena ripoti.
Kwa moja kwa moja sasa.
Basi mamake na siku hiyo mamake pale tulipomwita mamake pale, mamake na napo aitia huruma sana mamake siku hiyo. Sasa yeye mtoto yapo vipi, lakini mimi sielewi kama kwa amefanya kwa sielewi, lakini mtoto mbona mtoto na mimi ananisumbua sana, basi bora simpelekee kituo cha polisi. Yaani yeye ni yake sana alikuwa anasema basi bora mpeleke kituo cha polisi mtoto wangu. Sasa mimi ananisumbua sana, nimechoka naye. Basi na alikuwa anasema hivyo.
Naitwa Lusekelo Jacob Mpembe.
Ndio, karibu.
Mimi ninachokijua marehemu alikuwa ni ndugu yangu.
Ndio. Alikuwa ndugu yako kivipi zaidi?
Niliishi naye kama mke,
Mm.
lakini hatimaye baadaye tukaja kuachana
Uliishi naye kwa miaka mingapi kwa mfano?
miaka mingi tu,
Miaka mingi sana.
lakini baadaye tukaachana kwa kushindana sisi wenyewe, ni masuala ya kifamilia, tukashindana kwa kila mmoja akawa na maisha yake, lakini pamoja na kuwa na maisha yake, tunapokutana njiani tuliendelea kuheshimiana kama ni watu ambao tuliishi pamoja, tuliheshimiana
Ya kifamilia hayo. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
mpaka jana nimepigiwa simu, ilikuwa saa 12 jioni kwamba ndugu yako huko anaumwa, tuko naye hospitali.
Mm.
Na aliyenipigia simu nikamwambia mimi sipo, niko mbali.
Mm.
Baadaye
Mm.
nimerudi mimi usiku, ilikuwa mida saa 8.
Mm.
Nikampigia simu yule mhusika aliyenipigia simu, akasema kweli saizi anaendelea vizuri, tumemwacha na ndugu zake wapo hospitali wamekuja.
Mm.
Basi tukaishia hapo. Kwa baada hapo leo asubuhi ndo napigiwa simu kwamba yule ni marehemu. Ndio hivi tupo hapa hospitali.
Pole sana. Lakini kwa jinsi ulivyoishi naye mke wako, labda kipindi labda mkikorofishana kuhusu hasira zake zilikuwaje?
Hasira za kawaida kwa binadamu, kila mmoja na hasira yake, lakini hakuwa na hasira ya kuzidi kipimo, sijui nini.
Mm. Mm. Alikuwahi kuzungumzia kwamba sasa kwa labda hivi na hivi kwa uamuzi aliochukua?
Hamna.
Na huyo mtoto ambaye alikuwa anasumbua ndio mtoto wako wewe?
Hapana, sio mtoto wangu.
Sio mtoto wako. Wewe umezaa naye watoto wangapi?
Sijazaa naye.
Hujazaa naye. Pole sana.
Asante.
Pole. Asante. Umesema unaitwa nani?
Umesema unaitwa nani?
Nani?
Umesema unaitwa nani?
Lusekelo Jacob Mpembe.
Toka
Ipinda.
Asante.
Kwa jina naitwa Bahati Isango, jirani yake na Sister Kanyamale. Ni kama ilikuwa saa 10 kasoro hivi, nikawa naendelea mimi na shughuli zangu kuchochea moto na kumsuka mteja wa nywele. Baada ya dakika chache akawa anatokea muumini wa kanisa ambalo tuko nalo jirani, ananiita, njoo mara moja huku kwa jirani yako. Kufika pale ndo tunamkuta Mama Rugano yuko serious, yuko chini, hajielewi, amefumba macho, ameng'ata meno, amejitapikia. Nikaanza kuomba msaada, nikamwita barozi, akaja jirani mwingine wa 10 ya pili, ndo aliyembeba kwenye pikipiki kumkimbiza kwenda hospitali. Hospitali ndo akatupokea na kuanza kumhudumia. Hatujakuta ujumbe wowote ule, zaidi zaidi tu ni hizo nguo zake alizojitapikia na hakuna maelezo mengine ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi. Na simu yake tumeikuta usiku ndo tuliokuwa tunaitumia, hatukukuta kitu chochote kile.
Hamna chochote.
Hamna chochote.
Hakuna chochote labda ambacho labda umekisikia, tetesi zozote labda?
Hakuna tetesi zozote zile, kwa sababu alikuwepo yeye kama yeye, mwanaye hakuwepo. Mtoto wake amerudi usiku saa 3 kama na nusu hivi.
Ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto wawili wa kiume.
Asante. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Tamika Kipesile, diwani wa viti maalum. Kiukweli tumepokea kwa masikitiko sana msiba wa ndugu yetu, lakini pia tumeumizwa sana kwa sababu jana tulikuwa naye, alikuwa ni dada yetu mjasiriamali, mpambanaji. Hatuwezi kuzungumzia kiundani sana kuhusiana na kifo chake kwa sababu hatuna uhakika kamili. Aidha marehemu angekuwa ameacha kitu chochote, labda barua, tungekuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini tunashindwa kuzungumza mengi kwa sababu hatuna uhakika, maana marehemu ndo anayejua uhakika kamili. Lakini niombe ndugu zangu kwamba ukimya nao katika maisha hufai sana. Unaweza ukawa na maumivu makubwa ukashindwa kumweleza ndugu yako. Ni heri ukamweleza ndugu yako, pengine mkashauriana ili yale majukumu unayotaka kuyachukua usiyachukue. Ni wasii ndugu zangu kwamba kila mmoja wetu anapitia changamoto, lakini tunachotakiwa ni kumuomba Mungu sana. Changamoto zipo na hazina budi kuwepo, hivyo hatutakiwi kujichukulia maamuzi mkononi ya kutoa uhai kwa sababu ya changamoto ulio nayo. Kujitoa uhai sio mwisho wa changamoto zako, kwa sababu uliowaacha bado unaendelea kuachia changamoto zingine kubwa ambazo wewe kama mzazi ulitakiwa uzibebe. Hivyo ninawaasa sana ndugu zangu kwamba changamoto zipo, lakini tunatakiwa kuzivumilia. Baada ya hapo nitakuwa sina mengi sana ya kuongea. Niwape pole sana ndugu zake na marehemu kwa msiba uliowapata, pia na watoto zake. Asante sana.
Umesema unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Tamika Kipesile, diwani wa viti maalum kata ya Ipinda.